Ili uweze kupata mafanikio na kuishi maisha ya ndoto yako, kwanza ni lazima uachilie vifungo ambavyo vimeishikilia nafsi yako. Vifungo hivyo vinaweza ikawa ni laana ambayo ulitamkiwa na mtu au ulijitamkia wewe mwenyewe pasipo kujua, au inaweza ikawa ni machungu na maumivu ambayo umeyabeba moyoni mwako muda mrefu, miaka na miaka, au inaweza ikawa ni negative energy ambazo zimezunguka nafsi yako, yaani nguvu mbaya. Nguvu hizo zinaweza zikawa ni nguvu za kichawi au nguvu za laana, kulingana na historia ya familia yenu au mazingira ambayo unaishi. Sasa leo ninataka nikufundishe jinsi ya kutumia nguvu za universe ili kuweza kuondokana na vifungo hivyo katika maisha yako. Najua utajiuliza universe ni nini? Universe ni ulimwengu. Kwa hiyo tutatumia nguvu za ulimwengu ili kuweza kufungua vifungo vyote vya laana, vya maumivu na uchungu na negativity zote ambazo zilikuwa zimeshikilia nyota yako. Kwa kufanya hivyo, utaweza kufungua milango ya baraka, utapata mafanikio, utakuwa mtu mkubwa sana hapa duniani na nyota yako itang'ara kila utakapokwenda. Haijalishi wewe ni dini gani. Jambo la msingi ni kuamini katika nguvu za universe. Uwe Muislamu au uwe Mkristo. Waislamu huwa tunasema inshallah, na kwa Wakristo huwa tunasema katika jina la Yesu hakuna kitu kinachoshindikana. Kama upo tayari kuachilia na kuanza maisha mapya, andika hapo chini kwenye comment na achilia kuanzia sasa. Sasa hii spell ya kuachilia na kuondoa laana inatuhitaji kuwa na vitu vifuatavyo. Kuna watu wananiuliza sana, spell ni nini? Spell ni maneno yenye nguvu ambayo huwa yanatumwa kwenda kwa universe, yani ulimwengu, ili kusababisha matokeo fulani. Kwa hiyo ndio maana hili tukio zima tunaliita spell. Kwa hiyo ninaposema spell usishangae, hiyo ndiyo maana yake. Kama unavyoona hapa, tutatakiwa kuwa na chumvi ya mawe, yani sea salt. Hii ni chumvi ambayo haijapitia kiwandani na ndiyo chumvi ambayo inatakiwa. Usiniulize chumvi ya unga haitakiwi, hapana. Nimeshakwambia chumvi inayotakiwa ni chumvi ya mawe, yani sea salt. Na kingine ni mshumaa mweupe. Mshumaa mweupe unahusishwa na ung'aavu, yani kung'aa. Na kitu chochote kinachong'ara kinasadikika kwamba ni kisafi. Kwa hiyo mshumaa mweupe huwa unatumika sana katika kusafisha na kuondoa negative energy. Kwa hiyo ndio maana katika spell nyingi huwa tunatumia mshumaa mweupe. Mshumaa mweupe ni ishara ya nuru na ni ishara ya usafi. Na pia utatakiwa kuwa na bakuli transparent, yani bakuli ambalo lina uwezo wa kuonyesha kitu kilichomo ndani. Unaweza kuona bakuli langu hili hapa. Ukiweka kitu ndani unaweza kuona hata ukiwa kwa nje. Na bakuli hilo linaweza likawa la plastiki au la kioo. Na pia utatakiwa kuwa na limao. Kama huna limao unaweza kutumia ndimu. Kwa hiyo option zipo mbili, unaweza kutumia limao au ndimu. Limao unaweza kununua popote pale, gengeni, sokoni, au kama una shamba, au kama una mti umepanda nje ya nyumba yako unaweza kuchuma popote pale. Na pia utatakiwa kuwa na peni pamoja na karatasi. Hapa unaweza kutumia peni ya bluu au nyeusi. Kwa hiyo kama una peni ya bluu tumia, au kama una peni nyeusi pia unaweza kutumia. Kwa hiyo unaweza kuona hivi ndivyo vitu ambavyo utatakiwa kuwa navyo ili kuweza kukamilisha spell yako ya kuachia na kuondoa laana na vifungo vyote katika maisha yako. Sasa basi, zoezi hili linafanyika siku gani? Hili zoezi linatakiwa kufanyika siku ambayo mwezi umekamilika, yaani full moon. Ninaposema mwezi kukamilika, inamaanisha mbala mwezi ambao huwa unaonekana usiku angani. Sasa utajuaje kama mbala mwezi leo ndio umekamilika? Mwezi unapoandama huwa unakuwa ni mdogo sana, Lakini kadiri siku zinavyozidi kwenda, mwezi huwa unaongezeka, yaani ule mduara unazidi kuongezeka. Sasa inafika mahali ule mduara unakuwa umekamilika, yaani upo full katika saiko yake. Unaweza kuona hapa jinsi inavyoonekana. Hivyo unavyoona hapa, hii ndiyo full moon, yani mwezi umekamilika. Sasa mwezi unavyokuwa hivi, yani ukiangalia angani ukaona picha hii ya mwezi, hiyo ndio siku sahihi ya kufanya zoezi hili. Kipindi mwezi umekamilika ndio muda sahihi wa kuachilia kila kitu ambacho ni kibaya kwako, yani let go of all negativity. Kwa hiyo muda mzuri wa kufanya zoezi hili ni muda wa usiku. Na hapa haimaanishi kwamba unatakiwa ufanyie zoezi lako nje, hapana. Maadam tu umeshajua kwamba siku ya leo mwezi umekamilika, wewe chagua sehemu ambayo utakuwa comfortable kufanyia zoezi hilo, na mimi nashauri fanyia chumbani kwako. Ingia chumbani kwako, jifungie, kwa sababu huko utakuwa comfortable na hakutakuwa na disturbance ya aina yoyote ile, kwa sababu hili zoezi linahitaji utulivu wa hali ya juu, na zoezi hili linatakiwa lifanyike huku ukiwa umekaa chini. Kwa hiyo hapa nashauri tandika kitu chochote chini, inaweza ikawa ni mkeka, shuka, carpet, anything. Hatua ya kwanza, unatakiwa kuvuta pumzi 5 ndefu, kisha unaachia taratibu. Na katika kila pumzi unayoivuta unatakiwa kuishikilia kwa muda wa kama sekunde 5 hivi, halafu unaiachia taratibu mpaka zifikie pumzi 5. Baada ya hapo, kinachofuata ni kuwasha mshumaa pamoja na udi. Mshumaa unaleta nuru na udi unaondoa negative energy au nguvu mbaya. Kwa hiyo nitawasha mshumaa kama hivi. Unaweza kuona mshumaa wangu tayari umewaka, na kisha nitawasha udi. Udi unatakiwa kutumia udi mweusi. Unaweza kuona nimewasha udi wangu tayari. Hapo tutakuwa tunaondoa negative energy zote ambazo zipo katika eneo hili. Ukishawasha, sasa ni muda wa kuandika vitu vinavyokusumbua au vikwazo katika maisha yako. Inaweza kuwa ni hali fulani, labda umaskini, magonjwa, migogoro, kukataliwa au mtu fulani ambaye ni kikwazo katika maisha yako. Kuandika itakusaidia uweze kufocus zaidi kuliko kuwaza. Hapa sasa inatakiwa utiririke kila kitu, hata kama kuna mtu au watu walikukwaza, wanakuuzi, wamekusababishia maumivu, wamekusaliti, waandike wote. Kama kuna jambo lolote ambalo linazuia mafanikio katika maisha yako, liandike. Yaani toa sumu zote zilizoko moyoni mwako, andika kwenye hiyo karatasi.
Unaweza kuona mimi tayari nimeandika, lakini kama wewe utakuwa na mambo mengi, yani anahitaji karatasi 2 au 3, andika, usijibane, tiririka kadiri unavyoweza.
Ukishaandika matatizo yako yote, sasa inatakiwa ukae katika mkao kama huu hapa, unaweza kuona hapa. Kisha vuta picha akilini mwako kwamba hayo mambo tayari yameondoka katika maisha yako. Sasa unaishi katika maisha ya furaha. Yaani upe moyo wako furaha ya muda katika kuimagine, yani kuvuta picha akilini mwako. Jiweke kwenye mazingira ya furaha. Acha moyo wako ufurahie kwa muda huu. Zoezi hili la kufurahia unaweza kulifanya kwa muda wa dakika 2 mpaka dakika 5. Ukishamaliza, sasa kinachofuata inatakiwa uchukue chumvi ya mawe kama hii hapa, kijiko kimoja. Kisha utaiweka kwenye bakuli lako ambalo ni transparent. Baada hapo utachukua limao, utakata nusu, kisha nusu hii hapa utakamulia kwenye chumvi yako. Naweza kuona jinsi ambavyo nafanya. Hii nusu inayobaki haina kazi, unaweza kuifanyia matumizi mengine ya kawaida.
Hakikisha unakamua vizuri kabisa. Kamua maji yote ya kwenye hicho kipande cha limao. Unaweza kuona jinsi ambavyo ninakamua.
Ukishakamulia kama hivi, utatakiwa kuchanganya ili chumvi iweze kuchanganyika vizuri na limao.
Sasa hapa utatakiwa kutumia kijiko ili kuweza kuchanganya mchanganyiko wako vizuri. Hakikisha chumvi na limao vinachanganyika vizuri kabisa.
Unaweza kuona mchanganyiko tulioupata ni kama hivi. Sasa zoezi linalofuata ni muda wa kuachilia. Inatakiwa uachilie laana na nguvu zote mbaya ziweze kuachana na mwili wako.
Wewe mwenyewe
Unafahamu ni mateso kiasi gani unayoyapitia. Mambo yako hayaendi, umaskini umekuandama, unajitahidi kupambana kadiri uwezavyo, lakini mambo hayaendi. Watu hawakupendi, watu wanakusaliti, watu hawakujali, wanakugeuka bila huruma. Magonjwa yasiyoeleweka yanakuandama. Kila ukijaribu kupiga hatua, basi linatokea balaa, mkosi, nuksi za hapa na pale. Machozi hayakauki machoni mwako, maumivu na machungu hayaishi moyoni mwako. Sasa ni muda wa kuachilia na kuanza upya. Hata kama kuna mtu au watu walikukosea, sasa ni muda wa kuachilia na kuanza upya. Kwa kutumia kidole chako cha shahada, chukua majimaji haya ambayo tulichanganya limao pamoja na chumvi, kisha jipake kwenye paji lako la uso mara tatu. Baada ya hapo, unatakiwa kutamka maneno ya kuachilia, na unapotamka maneno haya unatakiwa uwe unatizama mshumaa, yani focus katika mshumaa. Maneno ya kutamka ni kama yafuatayo: kuanzia sasa ninasamehe. Hapa unatakiwa kumtaja mtu unayemsamehe au watu unaowasamehe kiroho safi. Sema ninasamehe, ninaachilia laana na vifungo vyote vilivyonishikilia na kuzuia mafanikio yangu. Viache viende ulimwenguni, yani universe. Universe ndiyo ambayo inaweza kupambana na mambo hayo. Achilia mambo yaende ulimwenguni. Katika hatua hii, kama utajisikia unapata uchungu ndani ya moyo wako, lia, release all the pains in your heart. Achilia maumivu yote yatoke. Lia kwa sauti, lia kadiri unavyoweza. Hakikisha unamaliza kila kitu katika siku hii. Yaani make sure ukitoka hapo, yule ambaye alikukosea au yule ambaye alikuwa ni kikwazo katika maisha yako, una uwezo wa kumchekea na una uwezo wa kumsaidia katika mambo yoyote yale ya kibinadamu. Hakikisha vinyongo vyote vinaondoka na unakuwa mpya, na wewe mwenyewe visualize katika ubongo wako kwamba zile negativity zote zinaondoka ndani ya mwili wako. Baada ya hapo, utatakiwa kuiunguza ile karatasi ambayo uliandika matatizo yako. Unatakiwa kuiunguza na moto wa mshumaa. Hapa sasa tayari tumeshamalizana na kila kitu. Tumeshauachia ulimwengu ukadili na mambo yako. Kila kitu kimeenda kwenye ulimwengu. Universe itapambana na mambo yako. Unaweza kuona jinsi ambavyo karatasi inateketea. Kadiri karatasi inavyoteketea ndivyo ambavyo negative na mambo yote yaliyokuwa yamekufunga yanavyokwenda kwa ulimwengu. Karatasi ikishaungua, tamka maneno haya hapa. Asante nguvu ya ulimwengu, ninajiamini, ninajipenda, ninakuwa kiroho kwa sababu mimi ni sehemu salama ya maisha haya. Pamoja na nguvu zangu zote, ninajitosheleza. Nimepona vidonda vyangu vyote, sina chuki wala sina wivu juu ya wengine. Maisha yanatokea kwangu kama ninavyowaza. Nimebarikiwa, naona mema ya nchi yanavyonikimbilia. Naona upendo mwingi sana ukinizunguka. Nina akili, naweza kuongea chochote na nikasikilizwa. Nina umuhimu. Kuanzia leo mimi nipo huru kifikra, kifedha, kihisia na kimwili. Kuanzia leo ninajiachilia mimi niliye bora kwangu na kwa wengine. Kila mara ninapotumia pesa kwangu au kwa wengine huwa zinarudi maradufu. Najisikia raha kutumia pesa bila ubahili wowote kwa sababu ninastahili na mimi ni sehemu salama ya pesa.
Chochote ninachokitaka kinanitaka. Kila ninapotoka, yeyote ninayekutana naye ananisifia kuwa mimi ni mzuri, ninanukia, nina rangi nzuri mno. Hakuna kinachoshindikana. Pesa si tatizo kwangu kwa sababu mimi ni sumaku, sifukuzii ila inanifuata yenyewe. Ninapendana na pesa na mapenzi. Mimi na pesa ni marafiki sana. Kila siku ninazipokea kwa watu ninaowajua na nisiowajua. Asante nguvu ya ulimwengu, nguvu ya uumbaji. Asante Mungu kwa wingi huu usio na kikomo. Baada ya hapo, wewe utakuwa ni mtu mpya. Hakutakuwa na laana wala kifungo cha aina yoyote ile ambacho kitakuzuia katika maisha yako. Pesa zitakufuata. Kila unachokifanya kitafanikiwa. Hii ni kwa wale wote ambao wanaamini katika nguvu za ulimwengu, yaani nguvu za universe. Nguvu za ulimwengu ukiziamini, lazima zikushangaze. Uwe Mkristo au uwe Muislamu, nguvu za universe zinafanya kazi kwa mtu yoyote yule. Kama unaamini na wewe utapata mafanikio kama wengine ambavyo wameweza kupata mafanikio kutokana na nguvu hizi. Andika neno amina katika comment. Na jambo la msingi zaidi, usifanye kwa kujaribu. Fanya ukiwa na nia ya dhati kabisa. Ukijaribu hutopata matokeo mazuri. Kwa hiyo hakikisha umeamua kweli kweli. Kwa wewe ambaye ndio mara yako ya kwanza umetembelea channel hii, hakikisha una subscribe ili usije kupitwa na video zetu nyingine zinazofuata. Kwa swali lolote niulize hapo chini kwenye comment, nami nitakuja kukujibu. Asante sana.